Na ajuza mmoja mwenye umri wa miaka 80 mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, amejitwika jukumu la kuwahamasisha wenyeji wa mji kuhusu virusi vya korona na kuwapa wakaazi maski na vieuzi ili kuwasaidia katika vita dhidi ya COVID-19. Keith Simiyu anaarifu zaidi.
Mary Mungai ambaye alikuwa muuguzi miaka ya 70 na 80 Nairobi, anatueleza kuwa amejitolea kuisaidia serikali kuu kupigana na janga hili la COVID-19 nchini, kando na changamoto anazokumbana nazo kiafya kama vile kuumwa na mgongo, na hivyo basi kumlazimu kutumia mkongojo wake kutembea.
Nimefurahi sana kuwa hapa Voi nikipeana vitu vile Mungu alinisaidia nayo, nikisaidia serikali yetu sababu ya coronavirus. Corona imeua watoto wangu wengi sababu mimi ni mama yao na mimi ni soso wao. Na hata kama niko naumwa na mgongo, nikasema vile nilikuwa nurse, kama hawa nurses wenzangu wagonjwa, sitakaa nyumbani, nitatokea na mkwaju wangu nikizurura, nikipeana maski, sanitizer kwa watu wa boda na wale wazee wana mahitaji.
Aidha, anawahamasisha wakazi wa eneo hilo kutilia maanani masharti yaliyowekwa na serikali kuu, kukaa mbali na mwenzako, kuweka mikono safi na kuvaa maski ili kuhakikisha kuwa janga hili haliwaangamizi.
Na nikitaka kuelimisha watu, sababu hata nikiwa mzee na nilikuwa auxiliary nurse Mpisha Hospital, najua usafi ni nini. Ni mpaka mtu aoge mkono, a keep distance na avae mask, ndio tusaidie serikali yetu ya Kenya. Hata mi nitakuwa natembea na hii mkwanju nikielimisha watu, nikiweka vibandiko kwa gari yangu.
Huyu mama ametuhamasisha sana kuhusu ugonjwa huu wa corona. Watu wengi walikuwa wajui kama huu ni ugonjwa mbaya, lakini sasa tumegundua huu ugonjwa ni mbaya sana, unatisha sana. Wazee wanafaa walindwe kwa hilo janga, sababu hiyo ugonjwa pia inafata wazee sana, na ikishika wazee pia ni rahisi kuwaua. Sasa tunafaa tuwalinde, tuoshe mkono na tuvae barakoa.
Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona inazidi kuongezeka nchini licha ya serikali kuu kuzidi kuweka masharti na miundo misingi kuona kuwa idadi hiyo inapungua. Keith Simiyu, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta.